Kwa TikTok ili tu aonyeshe ni ya kwamba Lady J anatumia kabila ingine kujinufaisha. I want to tell you guys, saa zingine hii TikTok tunatoka na 3000 coins, 3K coins, hiyo ni $15. Hizi coins zenye watu wa Gema wanaachanga kwa platform yangu ni coins gani? It is very rare that we get gifted here. Okay? And when it happens, it is always the guests benefiting more than the host. Okay? It is always the guests benefiting more than the host. Huyu Githaiga alikuja hapa one day, he was given three lions. And I'm mentioning, anasema usitaje lion. I am going to mention. Kwa sababu this is the argument that they are presenting. Natumia watu wa Gema for coins. Mimi Lady J. Ati natumia watu wa Gema for coins. Alikuja hapa akagiftiwa, unaelewa, akaenda. Now mimi the kind of gifting yenye alipata kwetu hapa, mimi mwenyewe Lady J sijaipata, apart from King Rosso ndiye alinipatia that amount of gifting, King Rosso. So now wameichange, wameitwist to make it seem as though Lady J is using one community for her own gains. And they know this is not true. They know that it is a lie. The problem is the court and the success of the court. That is the issue. It has nothing to do with coins. Alafu huyu jamaa anaitwa nani? Sijui anajiita I am Smartlish. Amesema ya kwamba mimi Lady J nilisema TikTok is about coins. Mimi I have never focused on coins on TikTok. Hiyo ni statement ya nani? Ya Nyako. That is not my statement. Okay? That is not my statement. Mimi TikTok here, I've been all about content. Okay? The one thing that I focus on is always viewership. That is what everyone knows I focus on. Because I use that to judge my success as a content creator. Coins sijai focus nayo. Na sijai worry about coins, by the way, because mimi TikTok hainilishi. Okay? Bado naweza kula hata kama sijapata kitu TikTok. Unaelewa? Mtu anasema sleep. I slept and I woke up. Okay, well, you go sleep, sweetie. Okay? Let me send you uende ukalale, alafu kishaamka utarudi live. Aya, nimemtuma ameenda kulala. So to sleep. Mi niliamka in fact niliamshwa. Nililala nikaamshwa saa 12 na simu wa US. So guys, so thank you. So guys, Mimi, I'm not apologizing. Thank you guys. Don't apologize. Thank you. I'm not apologizing. Guys, Mimi, I focus on viewership. That is me, Lady J. Tena nasema roho safi, sidanganyi. Unaona? Viewership. Hata kesho koti ikirudi, I'll try and curate the court in a way that viewership is good. Unaelewa? Viewership is good. That is the way I do it, and I know how I do it. So hata useme, oh my God, I am going to take our people from your platform. I am going with our gamer people. We are going with all the coins, with all the money. Look at us, tunaenda na utaanguka. Hakuna penye utaenda. But Lady J ni nani? I'm a content creator, okay? And I'm good at planning and organizing things. So of course the case that I'm going to bring into court, it is a case that hata we mwenye ulikuwa unanipiga kwa hiyo comment section, utakuwa tu hapo chini ya blanket. Ona, umejifunika na blanketi. Una follow closely. Your Honor, Senior Counsel, Your Honor.
Unafollow Judge Rafmuli. Saizo, you are even thinking, I swear that my favorite person is just this judge. This judge is most, most definitely my favorite person on TikTok. Fuatilia koti. So that is nothing. That idea ya kwamba nimeenda na watu wetu wa Mlima, Githaiga, that is nothing. That is nothing in the large scheme of things. Okay? It is nothing. And I can easily say that yes, unaweza chukua watu wetu uende nao. Lakini there are some people who are Kikuyu who will always be with me. Whether uambie achani, acha Lady J, muache Lady J leo, bado watakaa na mimi. Unaona? Kwa sababu mimi sijawakosea. Unaona? Sijawakosea. Sasa wananiacha kwa nini? Surely. Ati kwa sababu natumia Wakikuyu aje? Tumekuwa na tuna cases mbili za Wakikuyu and they were big cases zilifanya koti yetu ilikuwa ilipata baraka, zilileta baraka kwa koti. Sasa tena hizi kesi mbili imegeuka tena Lady J koti yake ni ya Wakikuyu, ya kuangusha Wakikuyu. Ati tumepata information hiyo koti ni iliwekwa hapo inasponsiwa na sijui nani kazi yake. Yawa guys, aki uongo zingine wadau. Hey. Anyway, let me make the statement that I wanted to make huko kwa ile platform na nikakatazwa. The statement that I wanted to make is this. There is this little boy ana pua na nimeionyesha pale kwa ile live, but it makes people very uncomfortable when they have to face the reality of their own shortcomings. Very uncomfortable. Ni kama unaonyeshwa uchi yako. Unaona? I'll up you 1 minute, Joy Joy. I will up you, dear. Yeah? So ni kama unaonyeshwa uchi yako. Unaelewa? So these people, I was showing them their nakedness. I was trying to tell them, you guys are insisting, Gema for Gema. It sounds nice. It sounds like you're building your own community. It sounds very innocent. But under the same statement, mnasema watu wa Gema. Okay, let me up her. Let me up her. Mnasema watu wa Gema wanunue tu vitu kutoka kwa watu wa Gema. Unaona ya kwamba watu wa Gema mpromote tu businesses za Wagema. Hizo ndio venye wanasema pesa ina circulate tu hapa, kama Waisraeli, mpaka wanatumia example ya Israelites ya kwamba pesa ya Gema isirculate tu hapa kwa mlima, unaona, isiende popote. How is that a good thing, guys? How is that narrative okay? Jamani, how is that narrative okay? That is why I brought that baby. Kwa nini? Nataka waangalie huyo mtoto na wajue ya kwamba that is a Gema boy. Joy Joy, nimekuweka jua lakini ni kama umeanguka. Sijui network imekuangusha nini. Yeah? Network imemwangusha Joy Joy. Yeah? That huyo mtoto ni Gema, that's number one. Okay? So when you separate watu wa Gema na uwaeke kwa kona moja na sisi watu wa tribes zingine tuweke kwa kona moja, it is not only us ndio tutasuffer. That is the statement I was trying to make. Sijui kwa nini simpati Joy Joy. That is the statement I was trying to make. Guys, Joy Joy ni kama ako private. Joy Joy, I can't bring you up at all. Hata uko request list.
Ako private, atoe privacy nimpandishe.
Hauko guest. Hebu request. Hauko guest, imagine. Hauko guest request. Oh, ndio huyo amerudi guest sasa. Okay. So it will not only affect Luos and Luhyas and Kalenjins and all this, it will also affect Gema. When you bring division amongst TikTokers, it will also affect the Gema community. Okay? So that is what I was making. I was trying to tell these people. And I'm still standing on that truth. Ya kwamba division on TikTok on the line of tribe is going to destroy our app and our community.
I'm okay with people leaving my platform because I'm not Gema. I'm okay with that. Okay? I'm okay with people going to Githaiga kwa sababu yeye ndio Gema. Venye amesema my people are coming with me. I'm okay with that. But remember, there are consequences to these things. Tomorrow we will need the entire TikTok community. Okay? Tutakuwa na shida ingine kubwa yenye tunahitaji TikTokers wote. Okay? So when that will happen, that is when we'll realize that we've already destroyed the unity yenye tulikuwa nayo. Juzi tulikuwa our tribe is Kenya. Thank you, Mary Wanjira. Juzi tulishaeka TikTok pamoja vizuri mpaka tukachangishia watu, a few people kwa TikTok. Tukachangishia nani yule, what's her name?
Bell, Maribel Queen.
Maribel akatoka kwa ICU, akatoka kwa OC. Tukachangishia nani? Juzi tulichanga 1 million for that girl mwenye anasuffer with cancer, Miss Kara.
Frida. Sarah.
Unaona? We brought TikTokers together vizuri. Unaona? We were in a good place as TikTokers. We did not think about tribe when we were meeting to help that girl. But now what we have done, we've already broken down that unity. I will never trust Githaiga again. Unaelewa? Because I will be looking at him and thinking, oh my God, this woman, this man is out to destroy me. You know? So there's no way then I will be in unity with him. Unaelewa? So that is what we were trying to say. Try and look at the bigger picture and the future of our community as TikTokers. We are one people, we are one community. I'm not the problem, not at all. Okay? So utakuwa hapo utasema, oh, you are a narcissist, you are the problem. I am not a narcissist and I'm not the problem. Hata uandike mara 20, it will never be the truth. Okay? So you will be there haunipendi, okay? And there's a reason why haunipendi. Uko na reason yako kwa nini haunipendi. Only that hauwezi ambia TikTokers kinagaubaga. Mimi Lady J ndio I'll be able to see why haunipendi. Unaona? I'll be able to see kwa nini. I will be able to see. And I will know exactly what is going on. But we hautakuwa honest useme kwa nini unanifight. Lazima uwe na reason, lazima ulete reason ingine why you're fighting me. You know? So again, I am saying the kind of narrative that is being pushed on TikTok has to stop. And if it does not stop, it will destroy our community as TikTokers. Kama nina kubo, unatoka tu hapa. Okay? Usikue kwa live kama nina kubo. Okay? It will destroy our community as TikTokers. Lakini kama that is okay with everyone, that, ya kwamba Gema for Gema, then lazima sasa Gema ijiorganize, isaidie yule kijana. Tena nasema na, narudia, huyu Mbanya alikuwa anasema kwamba watu wachangie Githaiga wamnunulie shamba wamjenge nyumba. Githaiga ni mwanaume mwenye anatengeneza pesa yake. The first thing that Gema for Gema has to do is get that child to hospital and get him surgery ili hata yeye aweze kukula normally like any other children. Because at the end of the day, what matters is not how big we are on TikTok or how loud we can shout or how much we can mobilize our people. It is all about what we do with the platforms that we have. That is all that matters at the end of the day. That is all that matters at the end of the day. What can we do with the opportunities that we have, the platforms zenye tuko nazo?
How can we use them to benefit other people? Okay? So I am hoping that yes, Gema wametolewa kwetu, but I'm hoping that they don't forget that boy. Hata kama mnasema ya kwamba oh, huyo msichana ametumia huyo kijana kuchangachanga mihela, I don't think anapatanga pesa mob. Yeah? Thank you, Wairimu. Thank you. I don't think anapatanga pesa mob. Inakuanga tu pesa ya kukula. Unaelewa? Inakuanga tu pesa ya kukula, pesa ya food. But all in all, that boy still needs help. Nimesikia sasa wanataka kutenga huyo kijana, waachane na maneno yake. Okay? That boy still need help. Let them remember to help him, tafadhali. Aya, mimi nimemaliza ya hapo. I am standing on my ground. I have not wronged anyone and I don't owe anyone an apology. Mlienda mkaunda mastori huko nje, kaeni tu na hizo story, mimi sina shida. Kaeni tu na hizo story, sina problem. Okay? Aya, chukueni mic wadau, chukueni mic, chukueni mic, chukueni mic, chukueni mic. Thank you.
Tutapatia Joy mic kwanza. Kuna mtu ako na iko.
Yeah. Maybe ni mimi.
Queen Sandy ame request na simuoni hapa tena.
Si mimi. Hapana, hapana, please. Kindly. Alikuwa ananipigia na there's a way in which kuna venye staki saa zile niko low. Mm-mm. Staki advice mingi sana guys. I don't want too much advice. No, the boy was never given 1 million. Imagine hiyo yote ilikuwa uongo. Hiyo yote ilikuwa uongo. Mm. Okay. Aya, chukueni mic wadau. Yeah, mtu anacheka ya kwamba niko low. Yes, I've gone through something. Of course I'll have to be low. Hakupewa 1 million guys. Hakupewa 1 million. Yeah. Huyo Karo ndiye alipewa 250K. Nilikuwa nadhani alipewa 500, alipewa 250. Oh, Yasmin, wacha nikusaidie uende wakaitafute. I'll help you.